Kwamba natakiwa kwenda mahali fulani, natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki. Sasa kile ninachotakiwa kufanya kikionyesha dosari dogo ndani ya moyo wangu, mlango unafunga. Ndio unakuta tunafanya kazi ya Mungu kwa kustruggle. Kwa hivyo kuna mahali pameshafunga, maana kile ni automatic inafunga, lakini mlango unabakia wazi wakati moyo wako unabakia wazi. Moyo wako ukibakia wazi, mlango utakuwa wazi. Unaweza ukashangaa kunatakiwa kufanyika kitu na hata shilingi moja hakuna. Na hizi sio kwamba shilingi hakuna, kwa kuipata haipo. Haijulikani wapi itapatikana. Unashangaa. Nilishawaambia siku moja ilitokea hivyo hivyo. Tunatakiwa kufanya kitu na hela inatakiwa ni nyingi. Kwangu naona kama ikae za Abunuwasi milioni 1 jamani na nusu. Kitu kinatakiwa kufanyika sasa. Milioni inapatikana wapi? Wachana 10,000, 20,000. Najua hata wewe unaweza ukatoka huko ukaniambia kwa mtumishi nimekubariki. Milioni natoa wapi? Nikasema Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema utafanya. Basi mimi naamini kwamba utafanya. Usiku alikurupushwa mtu Ulaya. Usiku huo huo alikurupushwa mtu Ulaya. Anakurupushwa kwa kukumbushwa ahadi yake na Mungu ya miaka karibu 10. Ndio anakumbushwa. Sasa ndio anasukumwa, anaambiwa kwamba ilipe hii hela sasa. Ipeleke, yani nilipe hela yangu na kudai. Sijui aliaidiana nini. Nilipe pesa zangu. Alafu zinaelekezwa kupeleka mahali fulani. Asubuhi naamka nakuta milioni 1.5 kwenye simu. Sasa mimi nikasema labda kuna kitu anataka nimfanyie. Haya, nimeona hela, wewe ni za nini? Ndio ananielezea story ambayo nimekueleza. Akasema mimi nimeambiwa niilete kwako. Nilimwahidi Mungu nitamtolea, ilikuwa ni nadhiri nimeweka, imepita miaka 10. Anadaiwa na Mungu mpaka ndio anakuja kutolewa pale. Mimi huku nikasema Mungu ushukuriwe kwa sababu hela yako imepatikana ya kufanya kile ulichotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo shuhudia tunavyokuwa inafanyika kitu cha namna hiyo, alafu mimi mtumishi wa Mungu ambaye imepatikana hiyo hela, nasema hapa hivi milioni 1.5 zote ziende huko? Hapana. 500,000 inakaa pembeni. Milioni 1 napeleka, inaenda kufunga milango mingine huko mbele. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoharibu kazi. Mimi naweza nikakaa hata wiki tatu, wiki ngapi, shilingi kwanza ni pesa. Shilingi na ile senti 50 ni ipi kubwa? Maana mimi shilingi zinanichanganya. Ile pesa ndogo kabisa kuliko zote haipo. Sina nyumbani wala sina kwenye pochi wala sina kwenye simu wala sina kokote. Mimi niko tu kama muhuni fulani naishi kama ndege. Lakini hakuna mtu anayejua. Kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu mwenye nazo hana kazi saa hiyo. Kwa hiyo mimi niko, lakini kula nitakula, silali njaa. Kula nitakula. Na nitakaa nitatulia. Na haitanisumbua. Zamani haiwezekani. Lazima pochi iwe na kama sio 10,000 hata angalau 5,000 tunaenda za hilo sina hela. Sasa hivi nakaa hata mwisho nasahau. Mwisho ndo nakuja kukumbuka hivi kumbe hata sadaka sina, nabaki kuandika karatasi alafu nakuja kulipa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Injili gani ambayo tunayoihubiri ni ile iliyoahidiwa ikatolewa maneno yake na maelezo yake na wale manabii, ama sisi tunahubiri injili gani ambayo inatufanya tunakimbizana, tunahangaika ili kufanya kitu kifanyike? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na semina ya Pasaka, tukawa na bajeti yetu mpaka inafika siku moja kabla ya ile tarehe ya kwanza semina, hela haipo, haijakamilika. Mlisikia tunapiga si Nehemia kazi yake tu, kwa sababu ilikuwa ni kazi yake kutangaza, anatangaza tu. Michango bado inaendelea kutolewa. Michango bado inaendelea kutolewa. Hakuna vikao vilikaa, hatukukaa kikao na mtu. Lakini usiku huo, jioni hiyo, wakati kesho asubuhi ndio tunaanza semina, hela yote 500,000 ilipatikana. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Yote ambayo tulitangaza kwenye kanisa 500,000 ilipatikana. Kwa nini? Alikuwa na kazi. Alitaka kusema na watu wake. Na alitaka watu wake wakae chini, awalishe vya rohoni, awalishe na mwilini. Utanielewa vizuri sana nikisema hivi. Wakati alipokuwa na wanafunzi wake, watu wamekaa mpaka wamechoka. Wanafunzi wanamwambia, halo, Simamisha mafundisho. Hao watu umewaweka sana. Waachilie warudi zao kwao. Waende wakatafuta chakula wale mijini kwao. Kwani aliwaachilia? Alisema nini? Nyinyi mna nini hapa? Oh, mimi na sijui samaki, mimi nini mkate, leteni hapa. Mbona walikula mpaka vikasazika na wakabeba na vikapu wakaondoka navyo? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio hicho ninachosema na wewe. Hiyo ndio injili iliyoahidiwa tokea kule Agano la Kale. Ilitamkwa na ikasema, ila injili hiyo sasa haipo. Iko kwa wachache sana. Kwa wachache sana. Injili ambayo Mungu mwenyewe anaweza akasimama katika udhihirisho wake ipo kwa wachache sana. Nataka wewe uwe mmoja kati ya hao wachache. Haleluya. Uwe mmoja kati ya hao wachache ili uwe na cha kusimulia katika yale ambayo Bwana anafanya katika mwendo wako wa utumishi wako. Yeye umuone anafanya yeye. Hapo ndipo mahali utumishi wetu utaondokana na stress na mambo mengi mengi tu yale ambayo tunayajua sisi wenyewe. Nataka uwe mmoja wapo. Haleluya. Ya tatu, mstari wa 3 anasema hivi, yaani habari sasa hiyo injili iliyosemwa hiyo na manabii wake katika maandiko matakatifu, ndio anasema yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Huyu alizaliwa katika ukoo kwa jinsi ya mwili. Hiyo ndio injili ambayo Paulo alihubiri ama aliinena habari za kuzaliwa kwake Yesu kama Yesu. Alafu mstari wa 4 ndio anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu. Sikiliza Kiswahili vizuri sana. Yaani mstari wa 3, habari za mwanawe aliyezaliwa. Huyu alizaliwa huyu. La mstari wa 3 alizaliwa. Wa mstari wa 4 hakuzaliwa, alidhihirishwa. Kwa hiyo katika kudhihirishwa huko anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Mtakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Akataja majina yake katika ukamilifu, kumkamilisha yeye katika kuzaliwa na kudhihirishwa kwake. Yeye ni nani? Yeye ni Bwana. Katika kuzaliwa ni Yesu. Nafikiri tulishajifunza hii sana. Katika kuzaliwa ni Yesu, ndio huyu alitoka kwenye ukoo wa Daudi. Lakini katika kudhihirishwa ni Kristo, ikiwa ni ile sehemu ya nafsi yake Mungu ya pili. Alafu sasa inakamilisha yeye kuwa nani? Kuwa Bwana. Katika Agano la Kale tunamuona Bwana Mungu anaitwa Bwana. Kwa hiyo sasa anatoa utambulisho wa huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Kwa hiyo akahubiri Injili inayomtambulisha Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Kuna kuchujwa kwa thamani ya Yesu Kristo unapomtambua kama Yesu. Na watu wengi tuliookoka tunamtambua Yesu kama Yesu. Kwa hiyo thamani ya udhihirisho wake inakuwa imefunikwa, hatuijui, hatuioni, hatuisemi. Hivyo basi tunashindwa kuijua ile thamani yake ya uungu, yeye kama Mungu. Ndio maana Yesu anachukuliwa kama karagosi fulani vile ambaye alikuja tu duniani akafa pale msalabani kwa ajili ya kutuokoa. Hapana. Ni Mungu aliacha enzi na mamlaka akiwa ana kitu anakitafuta, kile ambacho alikipoteza kule bustani ya Eden. Mungu alikuwa na ushirika na mwanadamu, alikuwa na ushirika na mtu wa kukaa pamoja naye, kwa maana ule ushirika wa uwepo, ukaribu, kwa maana uweponi, mimi kuwepo na mimi kukaa uweponi mwake, yeye anihisi na mimi ni muhisi. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kimekosekana, na hicho hakipatikani katika Yesu alipokuwa hapa duniani kama mwili.
Kwa sababu wakati huo alikuwa kwenye utengano wa kuibeba dhambi ya mwanadamu. Lakini ukamilifu ama ukamilisho wa Injili ya Yesu Kristo ni pale mahali ambapo nitakuja mimi sasa kuingizwa kwenye ule ushirika ambao unapatikana kupitia ule uweza wake Mungu, kwa jinsi ambavyo alinichukua, alipokuja akanipata mimi, akanichukua mimi na kunirejesha kwenye nafasi yangu, ambapo sasa Mungu anakaa ndani yangu na sasa mimi nakaa ndani yake. Yaani uwepo wake na uhisi na uwepo wangu anauhisi. Hapo ndipo mahali ambapo ile ibada katika roho na kweli huanza kufanyika ndani ya mtu. Kinyume na hapo, ibada katika roho na kweli haifanyiki kwa sababu ya mimi kubakia kuwa mwilini. Sasa tunapozungumza kuingia rohoni, kuingia rohoni ni pale mahali udhihirisho wa Kristo utakaodhihirishwa, alafu akafanyika kuwa Bwana kwangu. Na ndio maana nasema kwamba kumpokea Yesu awe Bwana, maana yake ni kwamba unarejeshwa ndani katika ule uungu, ile nafasi ya uumbaji iliyo ni, yani ile ambayo Mungu aliniumba nayo mimi katika nafasi ile ya uungu ya umilele. Na hapo ndipo mimi niliyeokoka nitaweza kuishi katika huo umilele, kwa maana maisha yangu ya hapa duniani yatakuwa yamebeba umilele nikiwa bado naishi hapa. Kwa vipi? Nitakuwa naishi katika umilele huo nikiwa nina access ya kuingia rohoni na kuwa na mazungumzo na yeye, kwa maana nitakapokuwa kwenye ibada nitaingia, nitafanya ibada ya ile ibada iliyo halisi, ile ambayo Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba we, yule mwanamke anakazana, anamwambia nini sijui nini, sisi tunaabudu kwenye mlima ule sijui nini nini, baba yetu Yakobo akamwambia sikiliza nikueleze, Baba anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, na amenituma mimi hapa nilipo. Mimi haya ni maneno yangu sasa. Yeye alisema watafuta, mimi ndo nasema hapa mimi nimebeba dhambi hata na za kwako wewe nimezibeba. Ndio maana wewe bado unaabudu kuja kwenye mlima, lakini siku zinakuja ambapo hautaabudu tena katika mlima ule, kwa sababu mtakapoikamilisha kazi ambayo Bwana nimetumwa kuja kuifanya, ndipo tutaungana tena katika ule utatu, na ule utatu ndipo wewe sasa utakuwa ndani yangu, ndani ya Baba, ndani ya Bwana, na ndipo sasa utaweza kuona ule uwepo wake kama ilivyokuwa mwanzo katika bustani ya Eden, yule mtu akikaa karibu na Mungu na kuzungumza na Mungu. Sasa hivi unaabudu mlimani kwa sababu hauwezi kuingia pale mahali, ni mpaka mimi nikamilishwe. Nikisha kamilishwa ndio nitakuingiza mahali hapa. Hayo ni maneno yangu jamani, mimi sio Yesu alisema, mimi ni kwangu ndo nasema, na yasemea kujazia yale kutoa maana ya kwa nini alimwambia mnaabudu pale, lakini Baba anawatafuta. Anawatafuta kwa sababu ndio maana alinitoa mimi mbinguni akanileta hapa. Niliondoka kwenye nafasi yangu nikaja, niko hapa duniani kwa ajili ya kukusaka na wewe. Ndio maana niko hapa kisimani. Sio kwamba alikuwa pale kisimani kwa bahati mbaya, alikuwa pale purposely. Alijua kuna mtu anamtaka mahali pale. Yule mwanamke alikuwa ni mtumishi mzuri sana, lakini alikuwa ameibiwa na shetani. Na Yesu alikuwa anamtaka akijua nikimpata mwanamke huyu kwa ubaya wote ambaye shetani alifanya kwake, na ndio kwa uzuri mkubwa atakaoweza kufanya kwenye kazi. Kwa hiyo nikimpata mwanamke huyu, Samaria imepatikana. Ndio akafika pale akakaa, akawaambia wale watu, mimi nasikia njaa. Oh, twende nendeni mkatafute chakula. Kumbe ana mission zake za kufanya. Kwa hiyo ndio akakaa pale, na yule mwanamke ndio anakuja, alijua ndio saa zake kwa sababu yeye ni Mungu. Ndio mazungumzo yao yakaishia pale, na hayalipofikia pale mahali pa mwisho ndio ukombozi wa Samaria ulipatikana. Sasa ni lazima tufike kwenye hatua hiyo. Tukimhubiri Yesu aliyezaliwa kwenye ukoo wa Daudi, hamna kitu. Jamani, sijasema mimi hapa sana nafundisha kitu cha ndani sana. Usije ukaenda mkasema kwamba yule mama ana imani potofu, anasema tusimhubiri Yesu. Sijui kama nimeweza kuchambulia vya kutosha kwa sababu ya muda, naona unanipita. Lakini ninamaanisha kwamba kile ambacho Yesu alisema kwamba mtu atakayesikia neno langu Baba yangu atampenda, alafu tutakuja sasa tutafanya makao ndani yake. Ndio hichi ninachokisema sasa. Kwa hiyo sasa anayekuja kukaa ndani yako sio Yesu yule aliyebeba dhambi zetu.
Anayekuja kukaa ndani yetu ni Yesu aliyekamilishwa baada ya kudhihirishwa. Kwa hiyo kukamilishwa kwake ndio sasa ana nafasi ya kukaa ndani yetu, kwa sababu sasa yeye kama Kristo ndio alikamilisha ule ubwana. Kwa hiyo Mungu akajipatia mateka wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya nafsi ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo anakaa ndani yangu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ambayo nimetoka kuelezea pale mwanzo kwamba Mungu anakaa ndani yangu ili afanye kazi yake. Alikaa ndani ya Yesu ili afanye kazi yake. Sasa ule ulikuwa ni mwili ambao ulikuwa umebeba yale madhaifu, kwa sababu ilikuwa dhambi lazima ihukumiwe, na kulikuwa lazima kuwepo na mwili wa kuihukumu ile dhambi. Mungu angeweza kufanya njia yoyote, angekuja kama super power, kama nguvu fulani, na angeweza kufanya. Lakini kwa sababu ilikuwa lazima kuna kitu kiliondolewa, lazima kirejeshwe. Na ili kiweze kurejeshwa, kuna kitu, gharama ambayo ilikuwa lazima iingie yeye. Na gharama hiyo ni kuhakikisha kabisa kwamba dhambi, kile kitu ambacho kilisababisha utengano ukatokea kati ya mtu na Mungu, urejeshwe, yani uhusiano ile, umoja ule, ushirika urejeshwe. Na hauwezi kurejeshwa kwa sababu shetani ameshamkamata mtu. Sasa kile kilichosababisha mtu akaondoka kwa Mungu, lazima mimi ndio napiga. Yaani Yesu Kristo kuwepo hapa duniani alikuwa anapigana na kile kilichomtenganisha mtu na Mungu, kama jinsi ambavyo Mungu alipokuwa kule Misri alikuwa anapigana na miungu ya Misri ili kuweza kuwatoa taifa lile, na si kuwatoa tu, kwa sababu kulikuwa kuna nini? Kuna Kiswahili, Mungu nisaidie. Kulikuwa kuna makosa ambayo yalifanywa na vizazi. Na makosa yaliyofanywa na vizazi ni makosa yale yalikuwa ni kutumikia miungu. Kwa sababu miungu Misri walikuwa wanauza miungu wale. Hata na hao wengine wa nini hao? Wagiriki na nini, walikuwa na miungu wanauza. Waefeso walikuwa na miungu wanauza. Sasa kule Misri walikuwa na miungu yao ambayo ndio walikuwa wanaiabudu. Ndio maana Misri inatambulika kama nchi iliyokuwa imeendelea zamani ya kwanza. Sasa Mungu ilikuwa lazima apigane, sio kupigana, ashughulike na kile ambacho kilimfanya mwanadamu akaondoka kwenye mikono yake, akaingia kutumikia miungu. Sasa kwa ile miaka ambayo mwanadamu alitumikia hiyo miungu, ilikuwa lazima kuwepo na wa kuilipa. Anasema mnalipa mpaka kizazi cha nne. Kwa hiyo alimchukua Ibrahimu, nimeshafundisha sana hii, alimchukua Ibrahimu. Ibrahimu akamchukua ili aanze na yeye pale uzao mpaka utakapofika uzao wa nne. Na uzao wa nne ndio wakachukuliwa sasa wakapelekwa kwenye miungu hiyo. Wakafikishwa kule sasa. Ndipo Mungu anakuja kulipiza kisasi. Wale watu wakatumikia miungu ile. Kumbuka Waisraeli walipokuwa Misri hawakuwa wanamjua Mungu. Yaani kumjua Mungu kwa maana ya kwamba kama vile ambavyo Mungu alitaka wamjue. Kwa hiyo walikuwa wako kwenye michanganyo ya maisha. Lakini Mungu kwa sababu ndio ilikuwa chimbuko la kwanza kwa ajili ya kusafisha ule uzao wa nyuma. Wale watu walikaa pale Misri, waliwekwa pale, na katika kukaa pale Mungu akaja akapigana na miungu ya Misri pale. Kizazi kile kikiwa kimemaliza miaka yake 400, ambaye kila miaka 100 ilihesabu kizazi kimoja. Miaka 100 ikahesabu kizazi cha pili. Miaka 100 ikahesabu kizazi cha tatu. Miaka 100 ikahesabu kizazi cha nne. Ndipo Israeli wakafikia hatua ya kuwekwa huru. Kwa Mungu ana kanuni zake anazofanya nazo kazi. Sasa wakawekwa huru, ndipo sasa Mungu anaanza kuwa mkali, sasa waachie watu wangu waende wakanitumikie. Sasa anataka kuwa Mungu kwao kwa sababu deni limelipwa. Na hapa pia Yesu, Mungu alikuwa na namna yoyote ambayo angeweza kufanya kwetu sisi ambaye ni wanadamu wa sasa, lakini ilikuwa ni sharti deni lilipwe. Lilipwe. Ndio maana ilikuwa lazima azaliwe mtu ambaye atalipa hiyo deni kwa kuibeba dhambi, kubeba ule mzigo wa dhambi, ndiyo dhambi iingizwe hukumuni, iingizwe kwenye teso lake, ihukumiwe, iondolewe. Ndipo sasa mtu aweze kuwa huru.
Kwa hiyo mimi kuishi kwangu sasa naishi na Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jamani, si ndio tunasemaga hivi kwamba mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maana yake nini? Rudi kwa Mungu katika utatu wake. Sasa habari za dhambi zilishaondoka, habari za dhambi zilishaondolewa, habari ya dhambi deni hilo lishalipwa. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa ukae na baba yako. Sasa sisi kanisa tutatoka wapi tena? Bado tu mwili ule ule wa Yesu uliokwenda kulipa deni, sisi tutarudi kuubeba tena na kuishi na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alihubiri injili ya kuunganisha na kutambulisha. Ndio maana wengine walitoka, kuna hizi dini mnasikia za Jesus only, ndio wakatoka na dini wakasema kwamba si unaona huko alisema kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, lakini huku kwenye agano, huko kwenye nini, kwenye Matendo ya Mitume ndio wanasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kubatiza, hata kufanya nini, watu wamekuja na mambo mengi tu. Naomba nisiende kwa sababu sifundishi haya, lakini tunaona kwamba nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Kuna kazi ilikuwa inafanyika katika majina hayo matatu ili kumuingiza mtu kwenye ule ukamilifu, kwenda kurudishwa katika nafasi yake. Sasa Paulo alibeba hiyo injili kwa sababu wale ambao walikuwa na Yesu hawakuwa na hiyo injili. Kwa nini hawakuwa na hiyo injili? Wale walikaa na Yesu wakayaona mateso ya Yesu. Lakini Paulo hakukaa na Yesu na kuona mateso ya Yesu, lakini alimuona Kristo alipochukuliwa akapelekwa mbinguni zile siku tatu. Kwa hiyo yeye sasa ndio alienda akaonyeshwa yale yote, ndio akaelewa kumbe mimi nilikuwa namkosea. Mimi nasema kwamba huyu ni mbaya, kwamba huyu si Mungu na nini na nini, kumbe nakosea. Ndio injili yake ya kwanza ya Warumi anawaandikia, ndio hiyo naona kwamba anafunua sasa kwamba ni nini ambacho kilikuwa kimefanyika mpaka huyu akawepo akazaliwa. Ni mafundisho kama anafundisha, kazaliwa kwa sababu hivi, kwa sababu ilikuwa lazima iwe mwili, lakini kusudi lilikuwa ni hili, lakini mwisho wa kuisha ilikuwa iwe hivi. Na ndio anasema kule kwa Korinto kwanza kwamba Mungu akawa ndani yake Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa hapo ndipo nafika mahali Mungu, sisi tunakaa na Mungu. Mungu anakuwa nani kwetu? Anakuwa baba kwetu. Ndio pale anaposema kwenye Wakorintho kwamba tokeni kati yao jamani, msikae nao, kwa sababu ili mimi niwe Mungu wenu, niwe baba yenu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Niwe Mungu kwenu, niwe baba yenu. Kwa sababu kujichanganya na uovu kuna kuondolea sifa ya yeye kuwa baba yangu, kuna niondolea sifa, kwa sababu nakuwa nimerudi kule kwenye ule mwili uliokuwa umebeba dhambi, mimi naogelea kule. Sasa kama nitakuwa naogelea kule na nimeondolewa sifa huku, ina maana siwe huyu hawezi kujifunua, hawezi kujionyesha, yaani katika ule utatu wake na ukamilifu. Ule utatu wa Mungu unakamilika kwa mtu ambaye aliyekamilishwa, kwamba nakamilishwa katika kutambua, nakamilishwa katika kuelewa, nakamilishwa katika kuishi. Kwa hiyo ninapoishi katika zile hatua ninazokwenda nazo, kama anavyosema kwenye Waefeso kwamba kwa kusudi hilo aliweka hao mitume, manabii na kadhalika, ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Hiyo kazi ya huduma iko kwa ajili ya kunisogeza mimi kuweza kukaa kwenye ile nafasi yangu sasa, nikae katika ule utimilifu ambao utaniwezesha mimi kufurahia kile ambacho kwa kusudi hilo ndio maana Yesu alikuja akafa. Sasa mimi sitakiwi kuishi kipindi kile cha kuishi kwake Yesu hapa. Natakiwa niishi kipindi kile cha uzima ambacho ni cha ufufuo. Ndio maana anasema kwenye Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6 ya kwamba hata huo wakati timilifu ulipofikia, Yesu Kristo alidhihirishwa, na alipodhihirishwa ndipo sasa alifufuliwa, alipofufuka akanichukua mimi akakaa na mimi kwenye utukufu. Sasa huko alikonichukua ni wapi? Ni kule kwenye dhambi, kwenye mwili wa dhambi. Ananipeleka kukaa wapi? Kwa Kristo. Yaani yeye kama Kristo sasa katika ule utukufu, katika ule uweza, katika ile mamlaka yake ya kiungu sasa. Kwa hiyo mimi amenichukua na kaa naye hapo mahali pa utukufu wake, mahali pa siri, mahali pa utukufu wake. Mimi natakiwa kukaa hapo. Kwa hiyo kanisa ndio tunatakiwa kukaa hapo mahali ili sasa kuweza kuona Kuishi katika ule utimilifu. Hii ndio injili ambayo Paulo alihubiri, ambayo alikuja kumfunua na kudhihirisha kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kidhihirishwe katika haya ambayo aliweza kufundisha. Lakini swali kwetu inakuja, injili yangu inanena kwa habari gani? Je, ni za kudhihirishwa kwake Yesu katika roho ya utakatifu? Kwa sababu katika kudhihirishwa kwake Yesu katika roho ya utakatifu ndio Kristo, ndio Yesu Kristo Bwana. Kwa hiyo sasa mimi naishi katika huo utukufu, utakatifu wake, ambaye anasema katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba nani imeandikwa, mimi ni mtakatifu, kwa hiyo imewapasa nyinyi kuwa watakatifu. Hayo ni mambo ambayo yameandikwa ili sisi tuyaishi, lakini yamekuwa ni mambo yaliyoandikwa sisi kuyasoma tu, alafu tunayaangalia tunaenda zetu, alafu ndo tunashindwa kuona yale ambayo tunayatazamia kuyaona, kwa sababu hatuwezi kuyaona tusipoyaishi yale tunayotakiwa kuyaishi, ili yale yaliyokusudiwa kuonekana yaweze kuonekana katika maisha yetu. Sasa injili ambayo Paulo alihubiri ndio hiyo, ndio maana ya Paulo aliona. Sasa sisi kwetu tunahubiri injili gani? Je, ni hiyo ama ni hii? Nasikiliza nikueleze, katika kufunuliwa kwake Kristo, yani kufunuliwa kwake, Shetani ndipo hapo anapokupiga vita kwenye kufunuliwa kwake, kwa sababu anajua Kristo anapofunuliwa kwangu, ama niseme Kristo Yesu anapofunuliwa kwangu, nikamtambua kama Bwana. Kumtambua kama Bwana ni mimi kukubali kuyaishi yale ambayo ameyafunua kwangu. Kumkataa kwamba yeye si Bwana ni kwa sababu nimekataa kuyaishi. Sasa swali ni wangapi na ni mara ngapi tumekuwa tunamkataa? Kumkataa sio niseme tu kwamba mimi wewe sio Bwana wangu, wewe sio Bwana wangu. Nilifundisha siku ile nikasema kwamba hata ile kumwambia Yesu umelaaniwa wewe, kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 sura 3 nasema kwamba umelaaniwa wewe, wewe ndio nani alikwambia uende msalabani? Kwa sababu si kwa kumwambia kwa maneno, ni kwa matendo yako. Na sasa hivi pia tunaposema hapa yeye ni Bwana, lakini anakuwaje Bwana kwangu? Anakuwa Bwana kwangu kwa mimi kuyaishi yale ambayo yalimfanya yeye akaacha usultani na ubwana wake mbinguni, akaja akawa mtu, akawa binadamu hapa, akabeba dhambi zangu hapa, alafu akasulubiwa, alafu akafa, alafu ndio akamaliza ile kazi, akarudi kwenye utukufu wake. Alafu mimi amenitoa kule sasa, kwa sababu ameshaharibu na kuvunja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 pia anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za yule mwovu adui shetani. Akazivunja kazi za adui zinazotesa na kuniumiza na kuniangamiza. Akanichukua akaniambia, njoo mwanangu Helena, njoo ukae hapa, mimi ndio baba yako, mimi ndio bwana wako, mimi ndio mwokozi wako, mimi ndio mkombozi wako. Alafu mimi namwambia sitaki, narudi kule, naishi kule kwenye mwili alipokuwa anaishi. Hivyo ina maana mimi nimemkataa yeye asiwe Bwana kwangu. Alafu mtu mwingine anasema kwamba ukishaokoka ni basi, Mungu hana kazi ya kutafuta vitabu na kuandika andika vitu. Hivi vitu vinafanyika automatic. Tusidanganyike na maneno. Vinafanyika automatic. Kuna viti viliandikwa majina ya watu, vile viti majina yamefutika kwa sababu wale watu walishakufa na wamepoteza nafasi yao. Kupoteza nafasi yao kwa sababu walikufa, kwa sababu waliishi vibaya. Kwa hiyo kwa kuishi vibaya hakuna siku atarudi mbinguni tena, kwa sababu na duniani alishaondoka. Sasa mimi ambaye ninaishi hapa duniani lazima nielewe ni injili gani nahubiri, kwa maisha yapi ambayo ninayoyaishi ndio nihubiri injili ya kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Tusiseme Yesu ni Bwana, tutende kwamba Yesu ni Bwana, tumkubali kwamba ni Bwana, kwa sababu hata kuwa Bwana mpaka nimekubali kuishi na kufanya yale anayoyataka yeye. Sasa kama mimi sifanyi haya, ina maana nimeuacha wokovu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa sababu kusema kwamba mimi nimempokea Yesu ama kusema kwamba ninampokea Yesu hakutunzi wokovu wangu.
Kinachotunza wokovu wangu ni mimi kuingizwa kwenye ile nafasi ambayo atakuwa Bwana kwangu. Na kuingizwa kwenye nafasi hiyo ni pale mahali nitaelewa natakiwa kufanya nini, natakiwa kuishi vipi, ili sasa afanyike kuwa Bwana. Anakuwaje Bwana kwangu Bwana wakati shetani ndio Bwana kwangu? Si ndio kile Yesu aliwaambia Wayahudi, nyinyi baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu mwafanya yaliyo yake. Ni hicho na kiko wazi, na Yesu amekisema wazi. Kwa nini Yesu awaambie Wayahudi baba yenu ni Ibilisi wakati Mungu alisema ni taifa lake? Unaweza ukajiuliza kitu hapo. Yeye anakuja anawaambia nyinyi mwasema baba yenu ni Ibrahim, baba yenu sio Ibrahim, baba yenu ni shetani huyo, ni Ibilisi. Wewe unasemaje sasa? Yeye anasema uongo na nyinyi mnasema uongo. Nasemaje Yesu Kristo ni Bwana na mimi nasema uongo? Hawezi kuwa Bwana kwangu. Niliondoka kwenye wokovu miaka mingi, hata kama nitakuwa ni mtumishi wa Mungu. Siku nilisema uongo na sikutubu, na nikasema uongo na natubu, narudia narudia narudia. Siku nilifanya zinaa na nikafikiri ni kawaida. Siku niliishi kwenye chuki, siku nilikaa kwenye unafiki, niliachana na huyo Bwana. Sasa tunabaki na wokovu wa kwenye kinywa ambao haufiki, yani haugusi hata hii anga inayopita na aeroplane, haufiki hapo. Hata ndio uje ukafika kwenye anga la tatu, kwenye lango la mbinguni. Haifiki